Bambam, tunaanzia chimbo la talanta ibuka hasa humu nchini, nazungumzia michezo ya shule za upili. Sasa kuna shule moja katika ukanda wa kule Bonde la Ufa, Itigo Girls, wametisha kutisha, manake wamesema kwamba licha kwamba wameibuka hasa mabingwa katika kaunti hiyo bwana, katika ukanda huo mara nne mfululizo bwana, wanasema hawapoi, hawabanduki, na huu ndio hasa msimu ambao wanaenda kuonyesha wapinzani wao kivumbi. Watakuwa wanawakilishwa katika fani mbili, nazungumzia raga na mchezo wa soka kwa wanawake ama wasichana bwana, katika michezo ya Bonde la Ufa ambayo itakuwa inaandaliwa kuanzia hapo kesho bwana. Wanajiandaa vipi katika fani hizi mbili, na je, watakuwa wanawekeza ufundi upi kuhakikisha kwamba wanafuzu katika hatua ya kitaifa ambayo itakuwa inaandaliwa katika kaunti ya Kiambu, kisha baadaye wasake ubingwa wa kutua katika ukanda wa Afrika Mashariki, michuano ambayo itakuwa inaandaliwa kule Tanzania. Wasikize.
My name is Gift Naso from Itigo Girls Rugby. I play two positions, 9, who is the scrum half, and number 2, who is the hooker in 15th. We have won the counties level. We are going to the regionals level next week. We are well prepared and we are going to play our game. We are not giving up, we are not backing down.
I'm Joy Wanja in grade 10, Itigo Girls Senior School, and we have prepared this term for Rugby Sevens. We have played our sub-county levels and even our county levels. And next week, we are traveling on Monday for the regionals.
Kwa majina naitwa Winnie Cherop, nasoma Itigo Girls High School. Mimi story yangu ya football, kwetu nacheza football peke yangu. Mamangu Julia Jerotich Barno amenisupport since nikikuwa primary. The most important person namshukuru sana ni Chief Principal Itigo Girls High School, Mrs. Julia Samoei.
So kwa majina naitwa Sandra Chebet. Mi ni player hapa Itigo Girls. I'm the goalkeeper. Unatuona hapa hivi tuna prepare kwenda regionals, ndo tukifika huko tuoneshe nani ndo mshindi. Ndo hiyo ball idivert kwenda huku na huku, mid na cook. Ukienda kwa keeping ball lazima unapata wademu wako na power huku nje, mademu wako na power wanarusha. Sasa ni sisi pia tunajaribu kudive hadi huku kwa angle ya 18, si rahisi, kila mtu ni kukua tu.
Kwa majina naitwa Mata Lodrick, nikiwa na mwenzangu kulia ambaye ni mwalimu wa michezo Bwana Elias Kemboi, na kushoto kwangu tuna Daktari Joakim Meli. Sisi kama shule ya upili ya Itigo tumekuwa mabingwa mara nne mfululizo wa kitaifa. Mwaka huu ambapo tunaendelea katika mchezo wa regional mkoa wa Bonde la Ufa, kundi ambalo tumeweka kundi la B ambalo tuko na kaunti ya Trans Nzoia na Kajiado. Tulipoenda kaunti ilikuwa wasichana kujituma na hiyo team discipline. Tuliweza cheza na timu kadha wa kadha ambazo zilipatia upinzani mkali sana. Penye tunaenda kule mbele si kurahisi, ni lazima tukue na maandalizi mazuri kila wakati na wakati, ndio ule mpinzani wetu pia aweze kujua pia sisi si kaunti ambayo yenye wanasikia Nandi ni wa kukimbia tu, bali pia kandanda tuko sawa.
Mwaka uliopita tulikuwa na mean score ya 7.9. Wengi wao huwa wanajiunga na vyuo mbalimbali na pia kama jeshi nilivyosema, askari popote pale, na pia vyuo vikuu vingi huwa wanawategea na wanapata msaada na sponsorship katika hivyo vyuo. Kwa hivyo kama mwalimu wao mkuu Bi Julia Samoei, inasema nimefurahi kumtayarisha huyu msichana kinidhamu, kimasomo na pia katika talanta ambayo wako nayo Mungu amewapa. Kama nilivyosema, mi ni kocha wa soka FIFA soka, na lazima niwe pale pia niwape motisha. Itigo na sports ni moja, kwa hivyo inajulikana. Kwa kocha wale wa kitaifa ama national coaches, msikae kule tu mnazunguka kule, njooni hapa mtajionea talanta kabisa. Na kama tunavyoona hata katika timu yetu ya sasa ya Harambee Starlets, kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Martha Amunyolet, huyu alikuwa hii shule na unaona vile anavyochezea timu yetu ya taifa. Kuna mwingine ako Ulinzi Starlets.